Wangu. Sasa kama nakuja huko.
Bado hujamaliza tu.
Hata kwanza sijaanza.
Mke wangu nipishe basi mara moja mwenzako mkojo umenibana yani.
Sikuja huko huko bana.
Sasa niko nje nafanya biashara gani hiyo?
Ah, mkiambiwa msinywe matogo mnaendelea kuyabugia tu. Sasa angalia unavyonisumbua sasa hivi.
Sasa toka sina uwezo wangu.
Ah bana wewe naomba unasumbua.
Fanya chap basi.
Susubiri nakuja.
Nikojolee. Unafanya kitu gani?
Eh bana mume wangu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Nini hiki?
Oh babe, kumbe umerudi. Sasa mbona umerudi kimya kimya? Na vipi huko ulikotoka? Umefanikiwa kumuona?
Hapana, sijafanikiwa kwa sababu nimezunguka kwa majirani zetu wote, wamesema hawajamuona, na kilichonishangaza wamesema kwamba hajaonekana kwa siku kadhaa. Kwa hiyo nikashindwa kuelewa hata kwa wapi.
Mimi naona ungerudi shule. Huenda atakuwa yupo shule. Kwa sababu kama umemtafuta sehemu zote na hujampata, huenda shule ameenda. Ungeenda kumuulizia huko.
Hapana, hapana Epi, kwa sababu nadaiwa ada ya muhula huu wote sijalipa, na isitoshe juzi nimepigiwa simu na mwalimu ambaye anahusika nayo masuala ya ada, nikamdanganya kwamba sipo, nipo nje ya nchi, nimesafiri, na nikamwambia nitarudi baada ya mwezi. Sasa mtu ambaye nimejinasibu kwamba nimesafiri, tena itokee leo napiga simu pale kumuulizia Kipesile au niende pale, nitaonekana muongo na itakuwa hadithi ya kusisimua. Kwa hiyo kule mimi siwezi kwenda kwa kweli, siwezi.
Pole sana baby. Ila inabidi uwe mtulivu. Mimi na imani tutampata. Acha nikakuandalia chakula. Sawa mpenzi?
Sawa.
Biblia ni ya kwako?
Ndio ni ya kwangu. Na muda sio mrefu nilikuwa nikisoma neno la Mungu. Vipi? Kwani kuna shida?
Hamna shida. Kumbe wewe unasali?
Ndio, napenda sana kusali. Na nakumbuka hata siku wakati unanitongoza nilikuwa natoka kanisani. Acha mimi nikuandalie chakula. Sawa?
Sawa.
Ushasafisha utumbo sasa. Uko mwepesi kabisa.
Mwepesi wapi sasa? Wewe si umekuja kunivurugia. Umekuja kule mpaka umenikata na steam kabisa.
Sasa mimi si nimekojoa tu. Koja isaidie.
Sijajisaidia. Yaani ulivyotoka pale nimelazimisha wewe. Yaani nimegoma kabisa.
Makubwa. Pole.
Alafu yaani nasikia kichomi, yaani nilivyokuwa kule. Kimepita shwa, yaani
Sasa mimba si ishakuwa kubwa hiyo. Mtoto huyo. Vitu vya kawaida tu hivyo.
Wewe kila kitu, yaani kila kitu kwako cha kawaida. Nimechoka zangu tu hapa. Nifuate basi hata zile minofu nile zile za kuchoma zile.
Yaani ukuta unakula nyama, ngo mlevi sasa au?
Nitakaa karibu na choo chenu. Nitahakikisha huyo mume wake ambaye sijamfunga haingii humu ndani kwenye kichoo. Mmemla mtoto wangu nyama. He, huyo wa kwenu hatotoka salama.
Takufanya msukule wema wako kwake bure, ana jema wara na bado hata kutoa kafara.
Karibu.
Asante. Hapa ndo kwa Madam Mariam.
Ya, ndo hapa kwa Madam Mariam. Na mimi ni mdogo wake.
Na mwenyewe nimemkuta.
Hapana, hujamkuta, katoka kidogo ila sio muda atarudi. Karibu ndani.
Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Madam Mariam shuleni haonekani. Na sio haonekani tu. Tunampigia tupokelei simu na anatukatia. Na mimi siku ile nimempigia kaniblock kabisa. Na kila simu tunampigia akijua tu ni sisi anatublock. Kamblock hadi mwalimu mkuu, kablock walinzi, yani kila mtu kamblock. Na walimu wanamuulizia, wanafunzi wanamuulizia, yani shuleni imekuwa ni vurugu. Yani mimi nimetoka huko mbali, nimepeleleza, nimekuja ndo akanielekeza hapa. Kwa hiyo ndo nimekuja kuangalia ana tatizo gani. Yani maana yani hapatikani, ametublock, yani ni vurugu.
Kwanza madam, poleni sana kwa usumbufu. Maana dada yangu siku tatu za nyuma zilizopita aliibiwa simu.
Kwa hiyo ni kuibiwa simu tu ndo kunamfanya asije shule.
Unajua madam, dada yangu huyu ana roho nyepesi sana. Maana baada ya kuibiwa ile simu, yule mtu aliyoiba ile simu alikupo Anatuma sana meseji za unafiki unafiki sana. Tena meseji nyingi alikuwa za kutapeli. Kamtapeli mpaka mjomba pesa kijijini, kamtapeli kaka Saidi pale pesa hivyo hivyo. Na hata ile meseji ya kutapeli mama ilimfikia. Mama akaamua mpaka auze kuku zake ambazo alikuwa anazitegemea, akatuma hela huko. Sasa baada ile situation dada kusikia kama yule anatapeli tapeli watu na mpaka taarifa mama kaipata, akawa ni mtu ambaye amevurugwa sana. Yeah, amevurugwa sana. Ya, mimi nikamshauri, nikamwambia bwana dada, kwa sasa hivi jinsi ulivyo haiwezekani wewe uende shule. Unaweza ukamchapa mtoto watu fimbo ukamuua. Kwa hiyo tulia, ukikaa sawa utaenda shule. Na ndo kaniambia kesho anakuja shule.
Baby, kwambie kitu. Unajua nilishakata tamaa kabisa. Nilijua umeshaniacha. Na nilishaamua kabisa nikasema kesho nianze kazi. Niachane kabisa na mambo ya mapenzi. Kumbe baby bado unanipenda.
Baby, usiwe mwepesi wa kukata tamaa kiasi hiko. Mimi nipo na nakupenda sana.
Sawa baby. Ila kwa hiyo shuleni niende au nisiende?
Uende kufanya nini? Kule usiende bana. Alafu baby, mimi ndo bosi, alafu mimi ndo nayewalipa mshahara. Kwa hiyo mwanamke wangu mrembo kama wewe, sitaki uteseke. Wewe kaa tulia, lala, amka, endelea kufanya mambo yako nyumbani, ili mradi uendelee kupendeza na uzuri wako, lakini mshahara wako uko pale pale. Sawa kipenzi?
Kwa hiyo ni wablock walimu wote? Maana kidogo tu nilishaanza kutaka kuwasiliana nao.
Au endelea kuwapiga tofali. Unajua wewe ni bosi sasa hivi. Mke wa bosi ni bosi pia. Kwa hiyo ukiendelea kuwasiliana nao ni kama watakuzoea sana, alafu hilo mimi silitaki. Si unajua kipenzi, natakiwa kuheshimu.
Baby, unajua unanijali sana. Si nikuimbie? Kweli? Wendo nanitibu, wendo wangu dakitari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, mimi nitang'ang'ana, nitang'ang'ana nawe.
Lakini pamoja na hayo yote ndo ashindwe hata kuja shule. Yaani si shule katuweka na wasiwasi, tunamwaza yeye tu, hatufanyi kazi zetu. Na hata kama angetembea hata kwa mguu akaja pale hata dakika 5, au kama hana hata hela ya bodaboda angemwambia bodaboda tutaenda kukulipa huko mbele kwa mbele, tungemlipia. Yaani sisi katuweka na wasiwasi, tukajua labda sijui mtu kafungwa jela, labda kalazwa. Basi sawa, mimi acha niende. Kwa kuwa umesema anakuja kesho, sisi tutamsubiri tu.
Haya sawa, kazi njema. Kifika nitampa taarifa kama ulikuja.
Sawa, kwa heri.
Haya.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Sasa hizi umekusamani sana mwanangu, nimekuamsha. Umepumzika mwenyewe.
Bila samahani.
Asante. Samani mwanangu, nimekuamsha. Umelala mwenyewe, umepumzika. Mimi sinajua ukiwa katika hali hiyo mtu unapenda kupumzika muda mrefu. Lakini najua unanishangaa. Mimi ni jirani yenu, nimehamia hapo. Nimekuja kufanya fanya usafi kwa ajili nije nilete vyombo vyangu baadaye nipange. Maana vyombo vyangu bado sijavileta, nimeviacha huko ndugu yangu. Si unajua sasa hivi usafiri na ilivyokuwa shida. Nimejikuta nina nauli tu nimebaki nayo. Hata hivi vyombo najifikiria nitavibebaje. Kwa hiyo nikaona ni bora nije kwa jirani hapa niombe maji ya kunywa, maana nimeshikwa na kiu. Kwa hiyo kilichonileta hapa mimi unisaidie maji.
Hamna shida, ngoja nikufuatie.
Haya mwana.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe. Mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa.
Blausi yangu ya buku nzuri. Mwenyewe nimenunua shilingi 1000, utasema nimenunua shilingi 6,000. Mashoga zangu akiniuliza nimenunua shilingi ngapi, naambia nimenunua shilingi 10,000. Najiblandi mwenyewe. Babake mdogo KIPESILE.
Kipesile, oh KIPESILE wewe, naleta mabala.
Mboma.
Eh?
Nakusalimia, namaanisha mambo. Leo nimeamua niongee kinyume nyume. Naongea mbele kwenda nyuma.
Poa. Vipi kwani tunafahamiana?
Ondi.
Ehe. Niambie.
Godom baba respeki. Na lisi. Lisi ya respeki.
Nisikize dada yangu. Unajua mimi sasa hivi nilipo nimechoka sana. Kwa hiyo yani unapopindua pindua hayo maneno mimi nakuwa nashindwa kukuelewa. Kwa sababu akili yangu sasa hivi haijatulia kusema kwamba nikae nitafakari neno ambalo umeligeuza niweze kuliweka sawa. Mimi nafikiri kama una cha kuzungumza na mimi basi ongea kama mimi ninavyoongea na wewe. Lakini ya masuala yako ya kupindua maneno yatoa nyuma na yapeleka mbele, mimi nakuwa sikuelewi kwa sababu akili yangu haijatulia kuyaweka sawa.
Kata na embi kwani? Poli ya respeki.
Kwa heri.
Ili jamaa bwana kubwa zima, kumbe shule alijaenda. Imekaa lisomi lakini kumbe hata darasa moja alijasoma. Ngoja niondoke na blouse yangu ya buku, mwenyewe nimependeza.
Karibu mama.
Asante mwanangu. Nilikuwa na kiu mwanangu. Wewe acha tu.
Pole, najua umechoka.
Sana mwanangu. Wewe mwenyewe umechoka sana. Uzazi wa kwanza huo.
Eh, ndo mimba yangu ya kwanza.
Najua mimi mimba ya kwanza huwa inasumbua sana. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu ameenda kazini.
Mungu atawajalia. Mtapata mtoto wenu. Sasa nimekumbuka. Unajua nilikuwa nakula pale nyumbani. Sasa nilikuwa nakula na yai pia. Mayai. Kwa kuna yai moja limebaki. Sijui nikupe.
Sawa, hamna shida, nitashukuru.
Unatumia eh? Na mayai ni mazuri kweli kwa wajawazito. Yanaleta afya. Umwambie mumewe anakuletea mayai hata siku moja moja. Hata mtoto akizaliwa anakuwa na afya huyo. Umeona? Sio mpaka daktari aseme. Nikumenyee sijui kabisa.
Sawa, asante mama yangu.
Haya. Mimi mwenyewe kuna siku nimeiona imetokea kabisa kwenye gari. Nilikuwa kwenye gari. Kuna mama kaingia kwenye gari. Watu wamejaa. Unaona mwanangu? Kila mtu kwenye siti yake. Yeye kakosa siti na ana mtoto amembeba. Unaona? Sasa akawa anaomba msaada ashikiwe mtoto wake. Kila mtu kauchuna. Kitoto hakieleweki, kitoto hakina afya, kimenyongea. Kila mtu anaogopa. Ukichukua kitoto kikufia mkononi, si kesi hiyo. Na haya mambo yapo hata hospitali. Wamama wengine wajawazito wakifika pale, mama anasumbua, nesi anahangaika, sukuma mtoto, mtoto atoke, nakwambia njia ndogo, anasukuma mama, hebu tuongeze njia, eka eka, nesi wanapata eka eka. Unakuta manesi wanatoka jasho, mama wanapata kazi, yani eka eka, jasho chekwa, kwa sababu ulichokibeba tumboni ni kikubwa, kina afya. Sasa uende mwenzangu na mimi. Ukifika tu pale nesi kakupokea tayari umelala, kitoto kule umesukuma kidogo tu, fiu, kimetoka. Hebu niambie. Kwa sababu ya kukosa afya. Hebu kula mwanangu mayai. Kula mwanangu. Kuna watu wengine hawapendi mayai kwa yaliyo, lakini unatakiwa ujilazimishe. Umeona eh? Kwa sababu ukifuatiliza ujauzito wako kuchagua vitu, ndio haya tunayoongea sasa.
Ushaweka na chumvi kabisa.
Oh. Nimekuwekea. Wajawazito vitu vingine sio vya kuwaambia.
Asante mamangu.
Tena unaonekana kula unapenda. Sema tu ndo hali inaonekana ya maisha tu eh.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe. Mchawi atakuonyesha upendo, mazuri matendo, na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule wema wako kwake bure, ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Uchawi hauna maana, uchawi unarudisha nyuma, uchawi maendeleo, uchawi haya, uchawi hauna maana, uchawi unarudisha nyuma, uchawi maendeleo, uchawi haya.